Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea kujifunza kwenye mada ya kusudi la maisha yako, na katika kipengele hiki tutaangalia mifano ya watu ambao walitimiza makusudi ya Mungu kwenye maisha yao, au waliyatimiza mapenzi ya Mungu, waliyajua wakayatimiza mapenzi ya Mungu kwenye maisha yao. Naanza na Musa. Najua huko nyuma wako wengine, kuna Nuhu. Nuhu naye alijua. Labda nianze na Nuhu. Nuhu alikuwa ni mtu wa kawaida, yaani mtu kama mtu mwingine yoyote. Labda alikuwa akijiendea tu, akifanya shughuli zake, akifanya mambo ya maisha yake siku zote za maisha yake. Na siku alipojua makusudi ya Mungu kwenye maisha yake, aliacha mambo yote. Labda alikuwa mkulima au fundi seremala, maana alikuja kujenga safina. Labda alikuwa na kaufundi seremala fulani kwenye maisha yake. Siku alipojua kwamba anatakiwa kufanya mapenzi ya Mungu ya kulijenga safina. Kuna watu wanasema alilijenga safina kwa miaka zaidi ya 120. Mimi sijawahi kuona kwenye Biblia wapi imeandikwa hiyo, lakini alipojua mapenzi ya Mungu kwenye maisha yake, akaelekeza nguvu zake zote, akili zake zote katika kuyatimiza yale mapenzi ya Mungu kwenye maisha yake. Ina maana aliacha kila kitu. Kwa hiyo pale mwanzoni tu alipokubaliana na Mungu, Mungu akamhesabu kuwa ni mtu mwenye haki. Ngoja nikusomee kwenye Biblia hapo, ipo kwenye kitabu kile cha Mwanzo. Ni Mwanzo sura ya 6. Mwanzo sura ya 6. Tunaona hapa siku ambapo Nuhu aliyafahamu mapenzi ya Mungu kwenye maisha yake, Mungu alimhesabu Nuhu kuwa ni mtu mwenye haki. Ngoja nikuonyeshe hapo. Mstari wa Mwanzo sura ya 6 mstari wa 8 anasema, lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Yaani mstari unaotangulia ni kwamba Bwana aliamua kuwafutilia, kuangamiza ulimwengu mzima. Kuangamiza ulimwengu mzima, kuangamiza wanyama wanaotembea juu ya nchi, ndege wa angani na kila kitambaacho juu ya nchi, ikiwa ni pamoja na watu, kwa sababu ya dhambi ilivyokuwa imeharibu dunia. Lakini Nuhu alipata neema kwa Mungu. Mungu akampa maelekezo, akamwambia kwamba sasa nataka utengeneze safina kwa kusudi la kutunza mbegu ya mtu, kutunza uzao wa mtu. Wakati huo Nuhu anapewa hilo kusudi, uzao wa mtu ulikuwa umekwisha kuwa corrupted, uliharibiwa. Yaani walikuwepo watu ambao hawakuwa na vile Mungu alivyowaumba, alivyoumba pale mwanzoni. Maana hapa kwenye sura ya pili unaona sura ya pili mstari wa 7, Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya nchi, akampulizia pumzi ya uzima, akawa nafsi iliyo hai. Lakini huko mbele tunakuja kuona kwamba hapo sura ya 6 ukianzia mwanzoni anaeleza kwamba kulikuwepo, ngoja nikusomee Mwanzo sura ya 6, nitasoma mstari wa kwanza. Anasema, ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Wana wa Mungu hapa inaonyesha ni viumbe tofauti na wanadamu. Kwa vile viumbe tofauti na wale wanadamu walioumbwa kwa damu, kwa mwili wa damu na nyama, vilishuka, vilitwaa namna ya mwili. Yani viumbe hivyo ni kama malaika. Au ya, kwa, nafikiri kwa nielezee mpaka hapo, ni kama malaika ambao walikuwa na nafasi yao sehemu nyingine, yani mbinguni, wakaziacha zile nafasi zao, wakaamua kuja duniani wao wenyewe, wakafanya nini? Wakazaa na wana wa wanadamu. Kwa hiyo kile kizazi cha mtu, yule mtu ambaye Mungu alimkusudia atawale hapa duniani, Haribika zaidi. Kwenye kuonyesha hapo Mungu ni kama vile analalamika. Mstari wa 7 anasema, mstari wa 6 anasema Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyoni. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana na ghairi ya kwamba niliwafanya. Kwa hiyo Mungu aligairi kwamba amemuumba mtu. Wewe nikuonyeshe mstari wa 11, anasema dunia ikaharibika mbele za Mungu, dunia ikajaa dhuluma. Kuna vitu ambavyo vikitokea duniani Mungu hafurahii. Yaani kule kutokufurahia kwa Mungu kunafika kilele, inabidi tu achukue hatua ya kuiondoa ile hali. Sasa unaiondoaje dhambi ulimwenguni? Kwa kumuondoa yule aliyofanya dhambi, mdhambi. Yaani hiyo ndio ilikuwa strategy ya kwanza ya Mungu, kwamba hebu tumuondoe huyu mdhambi hapa duniani kwa kuangamiza kizazi cha wanadamu na kuhifadhi sehemu ndogo ya kile kizazi cha wanadamu ili kihamishe makusudi ya Mungu kutoka kule mwanzoni kulikoharibika kwenda huku mbele. Lakini kwambie, Nuhu mwenyewe pia alikuwa tayari kishakuwa corrupted, kwa sababu baada ya kufanya kuyatimiza mapenzi ya Mungu duniani akatengeneza safina, akahifadhi uumbaji wa Mungu kwa sehemu, kuhamia upande wa pili wa lile gharika. Nuhu alifanya kosa, akarudi kwenye mvinyo. Ndio maana pale mwanzoni katika kipengele kilichopita nimesisitiza kwamba usifanye nini? Msilewe na mvinyo, bali mjazwe na Roho. Yaani kuonyesha hapo Nuhu sijui kama nitakuwa na muda wa kutosha. Nuhu alikumbuka mambo ambayo yalikuwa ya huko nyuma. Aliyakumbuka mambo ya kule nyuma. Akatengeneza mvinyo. Yaani alikumbuka skili yake ya kutengeneza mvinyo. Akatengeneza ule mvinyo, akanywa, akalewa. Alivolewa akakaa uchi. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya mvinyo. Mvinyo ulimfanya asiwe, yani ile akili yake ikazidi kuharibika. Labda unaweza kusema mvinyo ni burudani, inakupa, inakuentertain. Lakini mvinyo una madhara makubwa sana kwa Mungu, kwa mapenzi ya Mungu hapa duniani kuliko mtu anavyoweza kufikiria. Nimetumia muda mwingi kuliko nilivyokuwa nimekusudia kumuelezea Nuhu. Lakini nataka nielezee tu kwamba Nuhu ni mmoja wa watu ambao waliyatimiza makusudi, mapenzi ya Mungu hapa duniani. Hata hivyo hawakutimiza kwa ukamilifu, lakini Mungu alimheshimu Nuhu. Alimheshimu sana Nuhu mpaka huko mbeleni kuna sehemu anamtaja kama watu watatu, mmoja wapo kati ya watu watatu ambao ni wenye haki. Kwa hiyo Mungu alimhesabu Nuhu kwamba ni mwenye haki. Alikuja kuitimiza haki yake hapa duniani. Wa pili ni Abraham. Abraham naye Mungu alimhesabia haki. Ukisoma katika Mwanzo sura ya 12, kwa hiyo sitaenda pale ili niende kwa haraka kidogo. Mungu aliongea na Abraham akamwambia, ondoka hapa kwenye nchi ya baba yako, ondoka kwenye haya mazingira uliopo, uende kule nitakako kuelekeza. Maelekezo ya Mungu yalikuwa hayajakamilika, lakini Nuhu alikubaliana nayo. Hakukubaliana tu na yale maelekezo ya Mungu, alikubaliana na Mungu. Yaani hakuyatazama yale maelekezo ya Mungu, alimtazama Mungu. Hakuyaamini tu yale maelekezo peke yake, alimwamini Mungu. Kwa hiyo nguvu yake ya kuyafanya yale maelekezo ya Mungu ilitokana na kule kumwamini Mungu. Kwa hiyo mara tu alivyoshikamana na kile ambacho Mungu alikuwa amemwelekeza, akaondoka. Akaondoka kwenye nchi ya baba yake, na hakufanya kwa ukamilifu, kwa sababu Mungu alimwambia aondoke yeye na mke wake. Akaondoka yeye na mke wake na baba yake na ndugu yake mwingine anaitwa Lutu. Ukiangalia kwenda mbele utagundua kwamba Mungu hakuendelea kusemezana naye mpaka alivyokwisha kuachana na Lutu, ndipo akaithibitisha lile agano lake.
na Abraham kwamba kukubariki nitakubariki, kwa sababu sasa umeanza kulifanya kusudi yale mapenzi yangu kwa utimilifu, kukubariki nitakubariki. Tumwangalie Mfalme Suleiman, na skip haraka haraka ili nimalizie. Mfalme Suleiman alipata matokeo makubwa sana kwa kule kuyafanya mapenzi ya Mungu kwenye maisha yake. Lakini tena nataka kukugusia kwamba naye alikuja kushindwa vibaya sana kwa sababu aliyarudia mambo ya mwilini huko mbeleni. Unajua kwamba Mfalme Suleiman alikuwa na wake 700, alikuwa na masuria 300. Ina maana kwamba alikuwa na wake jumla ya 1000. Kwa hiyo wake 1000, sijui unaweza kufikiria alikuwa anaweza kuwa maintain vipi wake 1000. Wale wake wa 1000 walimpotosha, waliharibu ile hekima ambayo Mungu alikuwa amempa, akapoteza makusudi ya Mungu baadaye, akasababisha Israeli igawanyike, iliyosababisha Israeli itawanyike. Kwa hiyo in fact hakuwa ametimiza makusudi ya Mungu kwenye maisha yake vizuri. Lakini nataka uone watu ambao walijua makusudi ya Mungu na matokeo walioyapata, na kama wangeendelea kudumu katika yale mapenzi ya Mungu kwenye maisha yao, kusingekuwa na matokeo tofauti na yale. Huyu bwana Mfalme Suleiman alikuwa tajiri sana, hakukuwa na tajiri yoyote ulimwenguni tokea wakati huo mpaka sasa zaidi ya Mfalme Suleiman. Ngoja nikusomea haraka tu hapa kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 10 mstari wa 4 mpaka wa 5. Naye Malkia wa Sheba alipoona hekima yote ya Suleiman na nyumba aliyokuwa ameijenga na chakula cha mezani pake na watumishi wake walivyokaa na kusimama kwao wangoje wake na mavazi yao na wanyweshaji wake na daraja yake ya kupandia mpaka nyumba ya Bwana, roho yake ilizimia. Mstari wa 27 anasema mfalme akafanya fedha humo Yerusalemu kuwa kama mawe na mierezi akaifanya kuwa kama mikuyu iliyomo Shefela kwa kuwa mingi. Na vyakula vya Sulemani vya siku moja vilikuwa kori 30 za unga wa mzuri na kori 60 za ngano na ng'ombe 10 walionona kwa siku hii moja, na ng'ombe 20 za malisho. Ng'ombe wangapi hao jumla? 30, na kondoo 100 kwa siku hii moja, pamoja na ayala na paa na kulungu na kuku walionona. Wafalme wa Kwanza 4:22 mpaka 23. Hayo ni matokeo yaliyokuwepo kwenye maisha ya Mfalme Suleiman alipoyatimiza mapenzi ya Mungu, makusudi ya Mungu hapa duniani. Aliyajua, akaanza kuyatimiza makusudi ya Mungu hapa duniani. Kwa hiyo nitaruka, labda sitaelezea Yusufu alivyokuja kupata matokeo kwa sababu ya kutimiza mapenzi ya Mungu hapa duniani. Isaka alivyopata matokeo, alipata mazao maradufu kwa kutimiza mapenzi ya Mungu hapa duniani. Lakini wote hao kama wanadamu walianza kuyatimiza mapenzi ya Mungu kwa sehemu, na Mfalme Daudi pia. Yaani sitakuwa na muda wa kutosha kuelezea wote hao, lakini hao wote walimsikia Mungu wakaanza tu kuyatimiza yale mapenzi ya Mungu kwenye maisha yao, wakapata matokeo ambayo hayana mashindano, hayashindaniwi hayo matokeo. Lakini ambaye yeye sasa alitimiza mapenzi ya Mungu pasipo kutetereka anaitwa Yesu Kristo mwenyewe. Tulianza kumuona mwanzoni, aliyatimiza kwa ukamilifu kabisa. Kwa hiyo wewe ukimfata Yesu, ukifata anayokuelekeza na kuyashika, utayatimiza mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako na utapata matokeo ambayo si ya kimwili. Matokeo yako yatakuwa supernatural mahali popote unapokwenda. Mungu akubariki sana.